Moja ya tukio kubwa ambalo limetokea ndani ya mji hapa wa Makambako ni pamoja na tukio la mwanaume mmoja ambaye alimuua mkewe na kukimbilia kusikojulikana ndani ya mtaa wa Jogoo uliopo katika kata ya Makambako. Sasa kutokana na tukio hilo ambalo limetokea wiki iliyopita, na zaidi ya yote imepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ili kufahamu zaidi chanzo cha tukio hilo ni nini hasa. Na moja kwa moja mwenyekiti anasikika.
Naitwa Adam Isa Nyambulapi, mwenyekiti wa mtaa wa Jogoo. Ni kweli limetokea tukio la binti moja kufariki, anaitwa Huruma Mhagama ambaye ameuawa na mume wake ambaye anaitwa David Mwidete. Mimi taarifa hii nimeipata kuanzia saa 1 kasoro, nikaenda pale. Baada ya kufika pale nikaliona tukio, nikaenda polisi. Baada ya kwenda polisi, wamekuja kuchukua, wamemleta mochwari hapa. Hali ilikuwa sio nzuri, amepigwa kisu eneo la shingoni. Sio mume na mke halali, ilikuwa ni watu wa kuishi tu bila ndoa. Jamii iwe makini sana, kwa sababu hata kama unakuwa umefarakana na mke wako ni vyema ukaacha tu aende au mkaachana kwa mazuri kuliko kuchukua hatua ya kuua. Jambo la kuua ni jambo jingine ambalo sio zuri kabisa kabisa, na hili linaweza kusababisha hata kuacha watoto waliobaki kuwa na matatizo ya kuishi. Hajapatikana, amekimbia toka alipofanya tukio saa 4 ya usiku mpaka sasa hajulikani alipo.
Mwenyekiti, ushawahi sikia mgogoro wote ule kutoka kwenye hiyo familia?
Niliwahi kusikia na nikashauri mara ya kwanza, nikashauri mara ya pili, nikawaita wazazi wa pande zote mbili, nikashauri na nikasema ikiwezekana aenda kaonekane. Hakujaribu kufanya hayo mambo. Wazazi upande wa kike wakasema wanataka kumchukua binti yao, lakini baadaye kushauri, baadaye wakasema basi waache waendelee kuishi. Lakini waliposema waache waendelee kuishi, nikasema basi ni vyema muende mkaonekane, lakini yule kijana hakuchukua hatua ya kwenda kuonekana.
Hili linaleta fundisho gani kwa wazazi pia?
Fundisho kwa wazazi ni vyema wakajua mtu anapoishi na binti au mwanaume anaishi na binti yako, lazima uwe makini ameonekana au unamtambua yeye anatoka wapi, anaishi wapi, wazazi wake wako wapi. Inakuwa ni rahisi hata kumjua tabia. Natoa wito kwa vijana wengine wasiwe na mambo ya haraka na maisha. Hilo la kwanza. La pili, wajaribu kuwa makini na ndoa zao. Hata kama kuna mauzi madogo madogo, ni vizuri wakawa wavumilivu wa maisha.
Kutokana na hilo ambalo limetokea, ripoti ya mtaa imepata nafasi vile vile ya kuzungumza na baadhi ya majirani wa familia hiyo, na maanisha ya mume huyo aliyemuua mkewe, na zaidi ya yote nao wasikie one wamepokeaje taarifa ya kifo cha mpendwa wao.
Twa Daudi Kajoji Mwapa. Ni mauaji ambayo tuelewe mume wake kamuua mke wake, na sababu zake hatujui ni sababu zipi za kumuua. Kwa kweli inaumiza sana, haitakiwi. Yaani wewe kama mke unakuwa humuhitaji, mafuta urudishe tu kwa wazazi, wazazi wampokee, lakini sio kufanya kitendo kama alichokifanya.
Naitwa Atu Mwinuka. Najisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa ni jirani mzuri sana. Alikuwa hana ugomvi na mtu, anacheka na kila mtu. Kwa hiyo tunasikitika sana. Yaani tunasikitika sana kuona limetokea tukio kama hili. Yaani tatizo hatuelewi, ila tu tunasikia ameuawa na mume wake. Tatizo hatuelewi kwa kweli. Mimi nawashauri vijana, yaani wakiona amegombana na wake zao au ndani ya nyumba, amrudishe kwa wazazi wake tu.
Kwa jina naitwa Agnes Chengula. Marehemu namfahamu, mimi ni mama mwenye nyumba, alikuwa anafanyia kazi. Nimeishi naye kwa muda mrefu, nina miaka kama mingi tu nimeishi nao pale nyumbani na sijawahi pata ugomvi wowote na sijawahi gombana nao. Tumeishi vizuri tu. Kupitia hili nasema vijana, maana sisi saizi ni watu wazima tayari, lakini vijana wanaokuwa tunaomba wasichukue uamuzi kama huo. Anavyoona ndani ya nyumba kuna ugomvi, bora waende mbele ya sheria, na kama anaona ameshindwa amrudishe kwa wazazi wake, awaambie kwamba huyu mwanamke nimemshindwa, kuliko kuamua uamuzi kama huo.
Naitwa Flora Mchana. Nimeipokea kwa mshtuko mkubwa sana. Nilikuwa namfahamu, ni mpangaji wangu. Tulikuwa tunaishi tu vizuri na sikuwahi jua kama wana migogoro yoyote ndani mwao. Lakini ndio hiyo, tumeenda dukani, mpangaji mwingine akaja anakimbia kutuita, anasema kule nyumbani kuna tukio la kutisha. Mume wangu akaniacha dukani akaenda kule nyumbani. Kufika kule akanipigia simu, mke wangu njoo mara moja, huku kuna tukio. Namuuliza nini, niambie, mbona naogopa? Akaniambia Magila amekufa. Nafika kule nikakuta ndio hivyo kweli amekufa. Ana watoto wawili. Yaani ushauri wangu kwa kweli, ukishaona ndani kuna misukosuko, malumbano kama hivi, ni bora tu kaondoka, kwa sababu tuna ile ya kawaida ya kusema unavumilia, navumilia, labda mwenzangu atabadilika. Kuvumilia mambo yenyewe ndo haya.
Jina langu naitwa Lupenza Cha. Maisha ya vijana wetu siku hizi ni changamoto, walikuwa na ugomvi wa hapa na pale tangia siku za nyuma. Unajua vijana ni vijana wetu, Hata usuluhishi ulishawahi pita siku za nyuma. Inawezekana waliendelea kuwa na hitilafu ya mume na mke kwa muda mrefu. Ushauri upo, maisha yanahitaji subra, na subra ni kuvumiliana, na si vema sana kuchukua hatua kwa mwenzako, hatua kali zaidi ya usuluhishi wa majirani, serikalini. Nadhani ndio jambo la msingi zaidi kuliko kujichukulia hatua unazojijua we mwenyewe ambazo zimepelekea kifo cha
Unadhani shida ni nini hasa kwetu vijana kwa sasa?
hamuamini. Hilo mimi nadhani tuwe wa kweli tu, hamuaminiani. Unaona anachofanya mwenzako unahisi tofauti. Kwa vijana wa leo ni shida, ni shida, ni shida, hawaaminiani.
Tufanye nini kuziponya ndoa zetu sasa?
Mtihani, mtihani, mtihani. Nadhani ifike mahali kila mtu ajue wajibu wake, uone kabisa kwamba analofanya mwenzako unapaswa kumvumilia bila kujua ni kitu gani.
Baba mdogo wa marehemu anazungumza na ripoti ya mtaa, na hapa anatufahamisha kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya familia hiyo.
Jafet Mwagama Kitandililo Huruma Obedi Mwagama. Yule pale alizaliwa kwa kweli nipa uchungu sana, sababu ile binti kwa naelewana naye sana.
Mwaka 90.
Jana asubuhi tuliongea naye kwenye simu safi kabisa, alikuwa nimeagiza nishonee sare za mwanafunzi anayeenda sekondari kwa safi kabisa. Ndio nikapewa taarifa na mamake mzazi kwa tuje huku Makambako amezidiwa.
Kuna kitu nataka kufahamu toka kwako. Ushaijua familia yenyewe ya mdogo wako, mtoto wako asali kuolewa, awali walikuwa wanaishije? Kwa kuna ugomvi wowote au ilikuwaje?
Kiufupi kweli kidogo ilikuwa ipo, japo ilikuwa sio rasmi sana, sababu ungekuwa tunaupana zaidi kujua namna ya kufanya, lakini nashangaa leo kufanyiwa.
Lakini kwa kuna migogoro hapa na hapa midogo midogo.
Ndio.
Hawa mliwatambua rasmi kama ni mume na mke kwa kufata zile taratibu ambazo tumezoea kwamba lazima watu wazifuate, waje kwenu watoe na mahali, au ilikuwaje?
Na ni kweli hawa waliona mitaani tu, sababu jembe wa kutuma, isipokuwa tuliwaita waje waligoma, tuliwaita kama mara tatu walikagoma. Hapa kwa watu wengine nasema hao mabinti wao makini kwa wanaume wanaowapata, wakiona mtu anaitwa na ndugu wanagoma, ni bora kuachana nao. Kweli hapa tumefanya hatua hiyo ya kwenda kupeleka kwenye serikali ya hapa Makambako, tumesuluhisha kidogo, ikawa limeishia sehemu tu kidogo, tukawa bado kulimalizia.
Ameacha watoto wangapi mtoto wako?
Wawili, kuna mwingine anaingia darasa la 5, kuna mwingine darasa la 2.
Kutoka mtaa wa Jogoo ndani ya kata Makambako ndiko ambako ripoti ya mtaa inakamilika kwa siku ya leo.